Wakati Jeshi la Polisi likikiri kumshikilia kada wa Chadema na mwanamitandao Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai, wakili wa chama hicho Hekima Mwasipu amesema mteja wake amekosa dhamana. Mwasipu amesema Jacob anatuhumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo na sababu za kukosa dhamana jana Septemba 18, mlalamikaji ni makao makuu ya Polisi Dodoma, hivyo Polisi Mkoa wa Kinondoni mikono yao imefungwa.
SSP Msangi ambaye ndio RCO wa mkoa wa Polisi wa Kinondoni alianza kumchukua maelezo na tuhuma ni zile zile kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo mitandaoni na kuleta taharuki kinyume na kifungu namba 16 cha sheria ya mitandao cha mwaka 2015. Kwa hiyo alipoanza kumchukua maelezo ya onyo, lakini mteja wetu tukamshauri kwamba asitoe maelezo yoyote, kwa kama kuna maelezo ambayo anakuja kutoa atatoa mahakamani. Kwa hiyo baada ya hapo tukaomba dhamana. Kwa bahati mbaya SSP Msangi akasema kwamba yeye mikono yake imefungwa kwa sababu mlalamikaji ni makao makuu ya Polisi Dodoma. Tukaishia hapo.
Msemaji wa Jeshi la Polisi David Misime katika taarifa aliyoitoa jana Septemba 18 amesema jeshi hilo limemkamata na linamshikilia Jacob, mkazi wa Mbezi Msakuzi jijini Dar es Salaam, kutokana na makosa ya kijinai anayotuhumiwa nayo. Boni Yai amekamatwa Septemba 18 akiwa maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam, kwa mujibu wa wakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Hekima Mwasipu anayemwakilisha Jacob ambaye ni kada wa chama hicho. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.